Thamani ya mtoto wa kike imepanda na nafasi yake kupanuka. Thibitisha ukirejelea tamthilia ya Bembea ya Maisha. Ni kweli tamaduni, mila na desturi zimeendelea kukubali mabadiliko na thamani ya mtoto wa kike imepanda na hata nafasi yake kupanuka kama alivyoeleza Luka. Tunaona awali mtoto wa kike hakuruhusiwa kusoma, lakini sasa tunaona Neema na Asna wanasoma. Kumbuka Sara alikosa kwenda shule kwa sababu ya mila na desturi. Awali mtoto wa kike hakuweza kumiliki wala kurithi mali, lakini sasa Neema ana nyumba, ana hata gari. Luka anasema sasa wanarithi na hata kumiliki. Awali mtoto wa kike aliozwa pindi tu baada ya kukeketwa, kwa mfano Sara, lakini sasa Neema anajichagulia mume, vile vile Asna anafanya uamuzi wa kutoolewa wakati ule ambapo mamake Sara anamshinikiza sana aolewe. Awali wanawake waliachiwa kazi za jikoni kama vile upishi, lakini sasa wanaajiriwa na kufanya kazi. Kwa mfano tunaona Neema akienda kazini katika kampuni ya kuuza tarakilishi, wanaondoka pamoja na mumewe Bunju. Awali watoto wa kike walidharauliwa. Tunaona Sara na Yona wakidharauliwa sana na kudunishwa walipopata watoto wa kike. Mtoto wa kiume akawa anathaminiwa sana, lakini tunaona sasa Luka anamheshimu sana Neema hata kumuita mwanga wa kijiji. Awali wanaume walikuwa hawawasaidii wake zao katika kazi za nyumba. Ilikuwa inaonekana ni kazi ya mwanamke, lakini tunaona hatimaye Yona anatambua mtoto wa kike pia ni wa kuheshimika, akichoka anafaa pia kuachwa apumzike, na ndio maana waliporudi aliamka mapema akawaandalia kiamsha kinywa. Awali wanaume walifanya maamuzi bila kumshirikisha mwanamke, lakini sasa tunaona Bunju na Neema wakishauriana kabla ya kufanya jambo lolote pale nyumbani. Tunaona awali utamaduni ulimkandamiza mwanamke hivi kwamba hakufaa kushindana na mwanamume, lakini katika usasa tunaona wanawake waliosoma wakichukua nafasi sawa na wanaume katika maendeleo. Kwa mfano tunaona kina Neema na Asna wamekuwa wakitafuta kazi, wameajiriwa kama vile tu wanaume wanafanya. Tunaona pia awali wanawake walitegemea mifuko ya waume zao, na hili ni kulingana na Luka anasema kwamba sasa wanafanya kazi na kujitegemea, kwa hivyo hawatarajii kupatiwa kila wakati. Tunaona kwa mfano Asna anaishi mjini, mwenyewe anaamka kutafuta vibarua ili aweze kukidhi mahitaji yake ya kila siku. Awali wanawake walilazimishwa kuingia katika ndoa na kutumikishwa na waume wao, kama vile tunaona Yona alikuwa akimfanyia Sara. Lakini sasa wanawake wakiingia katika ndoa wanaweza kuishi kwa amani na kwa heshima, kama vile tunaona Neema na Bunju wakiishi. Vile vile kuna wanawake wanaamua kuishi peke yao, hawataki kuingia katika ndoa. Awali wanawake walisahau familia baada ya kuolewa, lakini tunaona sasa wanawake na wameheshimika zaidi, nafasi yao imepanuka. Kwa mfano Neema anarudi nyumbani kwao, anasomesha wanuna wake, vile vile anamkumbuka mzazi, anamtumia hela za matumizi, vile vile anagharamia matibabu ya mamake. Kwa hivyo tunaona nafasi yake na hata thamani yake kwa kweli imepanuka. Awali mtoto wa kike ilionekana kama ambaye hawezi kumsimamia mzazi wake ama kumsaidia mzazi wake katika masuala ya labda hela, lakini tunaona Neema akiweza kufanya hayo. Beni alikuwa anamwambia Yona eti angekuwa na mtoto wa kiume angekuwa ameshirikishwa, angekuwa anajua baba yake atakula nini, ati hangekuwa anakunywa uji kijijini. Na Tunaona Beni alikuwa na taasubi ya kiume kwa sababu Neema anafanya yale ambayo mtoto wa kiume angemfanyia babake. Amemchukua mamake, kaenda kuhakikisha anapata matibabu na bado anatuma hela nyumbani, amejengea wazazi wake wakiwa pamoja na bwanake Bunju. Vile vile tunaona anawanunulia jiko la gesi. Kwa hivyo anafanya mengi kama vile mtoto wa kiume angefanya. Hivyo ni kweli tunaposema thamani ya mtoto wa kike imepanda na hata nafasi yake kupanuka.